E bana, hadi hivi sasa hali ya huko Los Angeles haiko poa ile mbaya. Umeona kama umeangalia ama upata bahati ya kutazama video tofauti tofauti ambazo nimekuwa nikikuonyesha, hali ya Los Angeles imekuwa inasikitisha mno. So wapo watu ambao wamekuwa wakielezea jinsi ambavyo wamepoteza mali zao, wamepoteza ndugu zao, huku ikiwa idadi ya vifo kila siku itwayo leo inazidi kuongezeka. So ukiangalia baadhi ya watu wanasema kwamba upande wa kusini mwa mji huo Los Angeles ndio umekuwa ukiathirika sana, kwa sababu upepo umekuwa mkali, lakini pia moto umekuwa ukisambaa kwa kasi mno. Sasa hii hapa ni miongoni mwa listi ya mastaa ambao mali zao ikiwemo nyumba zimeweza kuteketea kutokana na ajali hii ya moto huko Los Angeles, Marekani. Mimi naitwa Mido Brady, hii hapa ni Nje ya Box TV Update. Ili uweze kupata kila taarifa ambayo iko posted, fanya kwa karibu na YouTube channel yetu ambayo tunatumia Nje ya Box TV, lakini pia kufollow mitandao yetu ya kijamii tunatumia Nje ya Box TV. Sasa nikianzia namba 5, kuna huyu jamaa ambaye anaitwa John Goodman ambaye yeye ameweza kupoteza jumba lake la kifahari lenye thamani ya dola za Kimarekani milioni 25. Hapa nazungumzia bilioni za pesa. Kama ambavyo unaona kwenye picha, mjengo huu ulikuwa ni wa thamani mno, lakini sasa hivi amebaki ka swimming pool tu ambacho kanaonyesha kabisa kwamba hapa kulikuwa na makazi ya watu. Star namba 2 kutokea huko Los Angeles ambaye ameweza kupoteza pia mjengo wake wa thamani anaitwa Anthony Hopkins, ambaye yeye jengo lake ni thamani ya dola za Kimarekani milioni 6 kamili, ambapo ni mkwanja mrefu kinomanoma kibongo bongo. Pia ameweza kutajwa kwamba ni miongoni mwa star ambaye amepoteza mjengo wake wa kifahari. Namba 3 imeshikwa na star anaitwa Miles Teller, ambapo huyu mjengo wake una thamani ya dola za Kimarekani milioni 7.5, mkwanja mrefu pia kama ambavyo unaona. Jengo lilikuwa limechukua eneo kubwa mno la kifahari likiwa linapendeza kwa kulitazama, lakini sasa hivi hali imekuwa si hali. Namba 4 imeshikwa na mdada Anna Faris ambaye yeye pia alikuwa na eneo kubwa mno huko kusini mwa Los Angeles, ambapo eneo hilo lilikuwa na takriban ya miguu kama 4,000 tu kwa watu ambao wananunua viwanja ama wanapima viwanja, anaelewa nikisema miguu 4,000. Eneo hilo lilikuwa linanakishiwa na mjengo wenye thamani ya dola za Kimarekani milioni 5, ambapo aliununua mjengo huu mwaka 2019. Mjengo huu mwaka huu umeweza kuteketea kabisa kama ambavyo unaona kutokana na ajali hii ya moto huko kusini mwa Los Angeles. Star namba 5 anaitwa Paris Hilton. Huyu pia ni miongoni mwa wadada ambao wametajwa ama ameripotiwa kupoteza mjengo wao wa thamani. So Mungu aendelee kuwasimamia, lakini pia pole kwa wale wote ambao wamepoteza ndugu zao, lakini pia mali zao. Hadi sasa hivi Los Angeles yote haitamaniki, yani view yote nzuri, mapambo yote ya Los Angeles yote yameweza kuteketea kwa moto. Hali si hali huko Los Angeles, lakini hadi sasa hivi chanzo hakijulikana hasa ni nini kimesababisha moto huu kuiangamiza ama kuteketeza Los Angeles. Mungu aendelee kuwasimamia, lakini pia kuwatia nguvu huko Marekani, Los Angeles. Naitwa Mido Brain. Until next time, bye bye. Isn't it?